Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu, mtu wa Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa MC Ray, napatikana jijini Dar es Salaam. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa neema na fursa ya kuweza kuzungumza na maisha ya watu, kuweza kuzungumza na maisha yako. Kama ilivyo kawaida, vipindi vyangu huwa vinaruka kila siku ya Jumanne saa 2 usiku na Jumapili saa 2 usiku. Usiache kufuatilia vipindi hivyo, maana vimebeba ukombozi wako, vimebeba uponyaji wako, vimebeba muujiza wako ambao ulikuwa ukiungoja kwa muda mrefu. Kwa katika vipindi hivi usije ukavidharau. Vipindi hivi vitakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tarajia kumuona Mungu katika kipindi hiki cha Gospel Kamili na MC Ray. Basi Mungu amenipa ujumbe unaosema Mungu amekuthibitisha. Ujumbe huu unatoka katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Pia nitasoma pia katika Yeremia 1 mstari wa 19. Kabla ya kuendelea na somo hili, hebu kwanza niende nikamshukuru Mungu. Nitaomba kwa jina la Yesu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii ambayo Mungu umenipa. Asante Mungu kwa kibali ambacho Mungu umenipa cha kuweza kuzungumza na maisha ya watu wako. Ninajua Bwana, kupitia kipindi hiki cha Gospel Kamili, ninajua kuna nafsi za watu ambazo zilikuwa zimeinama zinakwenda kuinuka tena. Baba, ninaomba kupate kunitumia kwa ajili ya kujenga nafsi ya mama yule, kwa ajili ya kujenga nafsi ya baba yule, kwa ajili ya kujenga nafsi ya kijana yule, binti yule. Ninaomba Mungu apate kunitumia kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninapokwenda kuanza kipindi hiki, Jehova kapate kuanza pamoja na mimi na kapate kumaliza pamoja na mimi. Ni katika jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen. Kama nilivyokwisha kusema, ujumbe wangu unasema Mungu amekuthibitisha. Na nikasema ya kwamba kama una daftari, unaweza ukachukua daftari lako ili twende pamoja katika kipindi hiki ambacho kitakuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5. Pia unaweza ukaandika Yeremia sura hiyo ya kwanza pia mstari wa 9. Maandiko yetu hayo mawili tutakwenda kutembea naye katika somo hili. Haleluya, mtu wa Mungu, wewe ni mtu wa thamani sana. Tarajia kuweza kumuona Mungu katika ujumbe huu. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nitasoma pia Yeremia 1 mstari wa 19. Neno la Mungu linasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haleluya, mtu wa Mungu. Haya ni maneno ya mtumishi wa Mungu Yeremia. Ujumbe wangu unasema ya kwamba Mungu amekuthibitisha. Haleluya. Mungu amekuthibitisha. Hivyo hivyo jinsi ulivyo, unaonekana hufai mbele za watu, nataka nikuhakikishia kwamba Mungu amekuthibitisha. Inaonekana leo unapita katika changamoto nyingi sana. Changamoto hiyo ni ishara ya kwamba Mungu amekuthibitisha kuweza kuokoa familia yenu, kuweza kuokoa ndoa yako, kuweza kuokoa ukoo wenu, kuweza kuokoa watu wengine ambao unawafahamu, ambao unapitia katika changamoto nyingi sana. Mungu amekuthibitisha katika hiko unachokipitia, na ndio maana Mungu ameruhusu upite hapo kwa sababu amekuthibitisha. Na ndio maana jaribu lako haliwezi likafanana na mtu mwingine, na ndio maana pito lako unalopita haliwezi likafanana na mtu mwingine, na ndio maana kile unachokipitia unaona kinakuumiza, mtu mwingine anakuletea jaribu lingine kwamba leo hii mimi napita katika kitu fulani, unaona, lakini kile kitu hakiwezi kufanana na wewe. Wewe ni wa tofauti, wewe ni mtu wa pekee, umethibitishwa na Mungu. Mungu amekuamini, ndio maana amekupitisha katika jaribu hilo. Anajua kwamba kuna nafsi ya mtu mwingine utakwenda kumsaidia. Kuna mtu mwingine atakapopita katika jaribu kama hilo linalofanana na wewe, au pengine linalofananiana na jaribu kama la kwako, utakwenda kumsaidia. Haleluya. Nimesema kwamba Mungu amekuthibitisha. Huyu mtumishi wa Mungu Yeremia, neno la Bwana lilimjia na kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Yeremia wa leo ni mimi na wewe. Mungu anazungumza, ameleta neno hili. Yeremia wa leo nimesema ni mimi na wewe.
Ni mimi na wewe unaonitazama wakati huu, mtu wa Mungu, ya kwamba Mungu anasema kwamba kabla hajatuumba alitujua. Kabla hata hatujatoka katika matumbo ya wazazi wetu alitutakasa na ametuweka tuwe juu ya mataifa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umewekwa juu ili kusudi uweze kutetea familia yenu, umewekwa juu ili kusudi uweze kukomboa familia yenu, uweze kukomboa ukoo wenu kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndio maana kuna mambo ambayo yanakutisha katika maisha yako, umejikuta unapita katika changamoto nyingi sana ambazo unasema kwamba hivi Mungu yuko wapi? Mungu kweli upo? Mungu kweli hivi Mungu katika dunia hii yupo kweli? Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu amekuthibitisha, amekupitisha katika, amekuamini ya kwamba unazo nguvu, unayo stamina ambayo unaweza ukapita katika jaribu hilo na ukashinda. Ndio maana nikasema katika mstari wa 19 neno la Mungu linasema kwamba nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Nao watapigana nawe lakini hawatakushinda. Kwa nini alizungumza hivyo? Alizungumza hivyo ya kwamba wako watu watakaopigana na ndoto yako, wako watu watakaopigana na maono uliyokuwa nayo, wako watu watakaopigana na mafanikio ambayo unatarajia kuweza kuyapata katika maisha yako. Yani kuna maono ambayo uko nayo katika maisha yako makubwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Si kila mtu anapenda maono uliyokuwa nayo. Mwingine unakwenda kumshirikisha tu. Yaani unapozidi kumshirikisha anakuwa analifanyia kazi. Yaani unapojaribu kusema hivi leo hii natamani kabla nikushirikishe mtu na ni rafiki yangu kwamba nina jambo ambalo naweza nikalifanya. Ile jambo mwenzako analichukua anakwenda kulifanyia kazi, afu unabaki uko pale pale. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaweza kafaa kuweza kumshirikisha maono yako. Si kila mtu anaweza kafaa kuweza kumshirikisha maono uliyokuwa nayo. Watu wengine wanakuja kwa kuweza kuua ndoto yako. Wengine wapo kwa ajili ya kuweza kuua maono yako. Wengine wapo kwa ajili ya kuweza kuua mafanikio yako. Wengine wapo kwa ajili ya kuweza kuua kile ulicho umekibeba katika maisha yako. Nataka nikutangazie siku ya leo kwamba Mungu amekuthibitisha. Mungu amekuthibitisha wewe. Liko jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho. Mungu amekuthibitisha. Hilo jaribu unalopitia, Mungu anakwenda kukuvusha tena. Hilo pito unalopitia, Mungu anakwenda kukuinua tena. Hilo jaribu ambalo unaliona kwamba limekuwa gumu, miaka na miaka wamekusema vibaya, mitaani ukipita ni wewe tu. Yaani wamekutangaza jina lako la ubaya limekuwa juu zaidi. Magonjwa yamekuwa juu kwamba angalieni mgonjwa wa kansa, mgonjwa wa kitu fulani, yani yamekuwa juu sana kuliko jina lako. Nataka nikutangazie siku ya leo, Mungu anakwenda kubadilisha historia ya maisha yako. Mungu anakwenda kugeuza historia ya maisha yako, mtu wa Mungu, kwa sababu wewe umethibitishwa, wewe umebeba kusudi la Mungu. Ninakutangazia siku ya leo ya kwamba Mungu anakwenda kukuvusha tena. Mungu anakwenda kukuinua tena. Inua imani yako kwa upya. Mungu amekuthibitisha. Na ndio maana uko katika jaribu hilo, ukiangalia upande wa kushoto na kulia huoni msaada. Ukiangalia mbele na nyuma huoni msaada. Ukiangalia kushoto na kulia huoni msaada. Unasema, Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego uko wapi unitetee? Nataka nikutangazie siku ya leo kwamba Mungu amekuthibitisha, na ndio maana unapita kwenye changamoto ambayo unaona kama vile hakuna mpenyo. Mpenyo wako upo, baraka zako zipo, kufanikiwa kwako kupo. Haijalishi wameiba ndoto yako mara ngapi, mbeba maono huwa hafi mpaka ndoto yake itimie katika jina la Yesu. Na hautokufa. Maono yako hayatokufa. Ndoto yako uliyoipanga miaka mingi sana lazima itatimia. Yale maono uliyokuwa umeyatarajia miaka mingi sana lazima yatatimia. Haijalishi miaka uliyokuwa nayo, haijalishi watu wanakuzungumzaje. Kusema vibaya ni kawaida ya wanadamu. Ni kawaida, isikupe tabu sana. Wewe tembea kifua mbele ukiwa umembeba mfalme wa wafalme katika changamoto yako. Usije ukatembea ukasema kwamba yani kwamba mimi ni maskini, ni maskini, yani siwezi nikafanikiwa tena. Siwezi nikainuka tena. Siwezi nikatoboa tena katika eneo hili. Usije ukajikatia tamaa. Wewe Mungu amekuthibitisha. Tunaona mifano iko mingi sana, mifano iko mingi sana. Mungu alimthibitisha Ayubu. Mungu alimthibitisha Musa, wakina Haruni. Yani Mungu aliwathibitisha watu wengi sana, watumishi wengi sana. Kwa hiyo mifano iko mingi sana katika jaribu unalopitia. Mungu anataka ajitwalie utukufu kupitia jaribu unalopitia. Kwa hiyo kazana na Mungu, mwisho wako uko mwema sana. Mwisho wako ni mzuri sana. We huuoni tu, yani mwisho wako unapoelekea, yani ni mkubwa Kuliko ulipotoka. Ukiangalia huku nyuma, yani ni maumivu. Na ndio maana nasema wanangu, nitawafuta machozi wale mmejeruhiwa na chini ya jua siku nyingi, miaka mingi, ninakwenda kuwafuta machozi. Mungu anakwenda kukufuta machozi. Mungu anakwenda kukufuta machozi. Ewe dada, umelia muda mrefu, umeteseka muda mrefu. Ewe kaka, umetafuta mtoto hadi umeona mke wako hana thamani tena, umeona kana kwamba bora ukaoa mwanamke mwingine. Usije ukafanya hicho kitu. Simama na mke wako. Jaribu la mke wako ni la kwako, jaribu la mume wako ni la kwako. Usije ukamkimbia mke wako eti kwa sababu anapitia jaribu fulani. Na ndio maana Mungu ameunganisha wawili. Unaona, katika wawili iko kuna mlipuko sio kwa kawaida. Sasa mtu mmoja anapotoka, anapomwacha mwenzake, kuna vitu fulani ambavyo shetani anakuta anashambulia ile ndoa, anashambulia yale maono ambayo yalikuwa yameanzishwa tokea awali. Kabla ya ndoa unakuta mtu amepanga maono makubwa sana ya kwamba mke wangu tukioana, mchumba wangu tukioana tutapanga maono makubwa sana. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa unashangaa vitu vinaibuka si ambavyo vimetokea hata uelewi. Unashangaa vita sivyo kwa kawaida. Nataka kwambia hiyo vita inayotokea ni kwa sababu ya maono mliokuwa nayo makubwa. Kwa hiyo msije mkaacha kuweza kusimamia maono yenu.